Nakupenda sana, maana wewe ni ngome ya ulinzi, umenipa mamlaka juu ya nguvu za shetani Ibilisi. Uliposema imekwisha, uliweka mihuri ya ulinzi. Naweza sema mimi ni mzima, mimi ni tajiri, mimi nina nguvu, sitakufa bali nitaishi.
Nimetoka mbali sana, maisha yalikuwa ngumu, nijaribu kazi mingi aina mbalimbali, ninaona ukuu na mkono wa Mungu, nikicheki cheki hivi naona my blessings za God, the glory, the wonders, the favors, the lifting, nikishine ndani ya baraka zake, ndani ya baraka zake.
Ninakupenda sana, maana wewe ni ngome ya ulinzi, umenipa mamlaka juu ya nguvu za shetani Ibilisi. Uliposema imekwisha, uliweka mihuri ya ulinzi. Naweza sema mimi ni mzima, mimi ni tajiri, mimi nina nguvu, sitakufa bali nitaishi.
Nimejengwa imara ndani ya neno la Mungu, ninatembea sana katika maagizo yake. Alisema na Ibrahimu Mwanzo 17 mstari ule wa kwanza hadi kuendelea, tembea mkamilifu nami nitaimarisha agano langu nawe. Katika ahadi hiyo ninasimama, ninasimama.
Ninakupenda sana, maana wewe ni ngome ya ulinzi, umenipa mamlaka juu ya nguvu za shetani Ibilisi. Uliposema imekwisha, uliweka mihuri ya ulinzi. Naweza sema mimi ni mzima, mimi ni tajiri, mimi nina nguvu, sitakufa bali nitaishi.
Shika imani yako, tembea katika neno. Kitabu Ebrania mlango ule wa 6 mstari 12 hadi 15. Wavivu, uvumilivu. Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Yusufu walivumilia sana imani, wakaitunza ahadi, wakazipata matunda ya imani yao waliokuwa nayo.
Ninakupenda sana, maana wewe ni ngome ya ulinzi, umenipa mamlaka juu ya nguvu za shetani Ibilisi. Uliposema imekwisha, uliweka mihuri ya ulinzi. Naweza sema mimi ni mzima, mimi ni tajiri, mimi nina nguvu, sitakufa bali nitaishi. Ninakupenda sana, maana wewe ni ngome ya ulinzi, umenipa mamlaka juu ya nguvu za shetani Ibilisi. Uliposema imekwisha, uliweka mihuri ya ulinzi. Naweza sema mimi ni mzima, mimi ni tajiri, mimi nina nguvu, sitakufa bali nitaishi.